Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Leo kikosi cha Simba kitamenyana na Tanzania Prisons uwanja wa Sokoine, ikiwa ni mchezo wao wa 30 kwenye ligi Tanzania Bara. Mpaka sasa Simba ambao ndio mabingwa tetezi wamejikusanyia jumla ya pointi 75 akiwa na nafasi ya pili, huku kinara akiwa ni Young Dar es Salaam Africans mwenye pointi 80 akiwa amecheza michezo 34. Lakini wachezaji wawili ambao walikuwa majeruhi, nahodha John Raphael Bocco, Pascal Serge Wawa, na wanatarajiwa kuanza mazoezi na timu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaweza kupata nafasi, lakini huku Paul Abukaba akiwa nje ya mchezo kutokana na majeraha ya mguu aliyoyapata katika uwanja wa Sokoine akiwa anamenyana na Mbeya City, ikiwa ni miongoni mwa michezo iliyoonekana migumu kweli kweli katika uwanja wa Sokoine, lakini Simba Sports Club walipambana kuweza kuhakikisha kwamba kile ambacho walitaraji na walikilenga kukipata wanakipata katika uwanja huo wa Sokoine, na wakapata ushindi wa magoli 2-1, mchezo ambao Simba Sports Club walihakikisha mpaka dakika 85, huku Meddie Kagere akihakikisha kwamba shughuli inaishia hapo na mambo yote yanakaa sawa bin Sawil, wakabalance mchezo na shughuli kaisha. Simba wakatoka na pointi 3 huku akihakikishia kufikisha pointi zao 75 akiwa nafasi ya pili, huku vinara akiwa na pointi 80. Lakini moja kati ya vitu ambavyo pia vimekuwa vikichukua nafasi ni pamoja na utetezi wa ligi kuu Tanzania Bara, ambao Simba ndo mabingwa tetezi, lakini Young Dar es Salaam Africans ndio viongozi wa ligi mpaka sasa. Nazungumzia vinara ambao wako pale kileleni wakiwa pointi zao 80 wakiwa wamecheza michezo 34. Simba wanarejea katika mchezo wa 30 leo dhidi ya Tanzania Prisons, ambako utakuwa ni miongoni mwa michezo pia ambayo inatazamwa kwa kina, mchezo mgumu ambao Simba endapo akipata ushindi maana yake anaendelea kuwapumulia zaidi mabingwa vinara wa ligi hii. Sio mabingwa hawa, ni vinara ambao mpaka sasa wanaongoza wakiwa na pointi 80, lakini Simba wenyewe ndio mabingwa tetezi. Sasa hali hiyo unaitazamaje? Unaweza ukaacha maoni yako kuhusiana na hicho. Lakini huku pande mwingine kocha mkuu wa timu ya Young Dar es Salaam Africans Mwinyi Zahera amesema kuwa kikosi chake kipo fiti kuivaa Lipuli ya Suleiman Matola. Naamini itashinda mchezo wake siku ya Jumatatu, ikiwa ni hatua ya nusu finali ya kombe la shirikisho. Zahera anasema kuwa anatambua kwamba Lipuli ni wazuri wakiwa nyumbani licha ya kuwafunga kwenye mchezo wao wa ligi kuu bara uwanja wa Samora, wasitarajie watafanikiwa tena. Sikuwepo wakati timu ya Lipuli inafunga Yanga, ila nikajua kuangalia ripoti ya matokeo nikagundua kwamba wapinzani wetu walibahatisha, kwani walipiga shuti moja kwenye lango na kutufunga bao moja. Sasa nikawaambia vijana wangu wacheze vizuri, msiwe na mashaka, huu ni mpira, tukutana nao wakati mwingine lazima tushinde, hivyo tutaingia kwa mbinu mpya kutafuta matokeo haya, amesema Zahera. Mshindi wa mchezo huo Jumatatu atakutana na Azam ambaye tayari ameshaweza kufuzu katika hatua ya nusu finali, ambao walishinda dhidi ya KMC goli 1-0 na kutinga hatua ya nusu finali. Kwa hiyo wanasubiri mshindi kati ya Lipuli pamoja na Young Dar es Salaam Africans, ambako baada ya hapo itakuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vitakuwa vikitazamwa sasa katika kuelekea katika kombe hilo la Azam Federation, ambako ni miongoni pia mwa makombe ambayo Yanga anatamani kulipata, huku akipambana ligi kuu kuweza kuhakikisha pia analipata, lakini Simba Sports Club amekuwa akipambana zaidi kuweza kuona namna gani ambavyo anatetea ubingwa wake. Mimi naitwa Kevin Novo, on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Hakikisha una subscribe channel yetu ya Dream Online TV, unaacha maoni yako. Baada ya hapo unakuwa ni sehemu ya wanafamilia wa Dream Online TV na kujumuisha kwenye familia kubwa sana ya Dream Online TV.